Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti, kama ulivyonitambulisha, naitwa Daktari Ibrahim Msengi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, lakini kubwa zaidi ni mzazi mwenzenu. Na leo hapa nimekuja kujumuika na wazazi wenzangu. Nikushukuru wewe mwenyekiti na uongozi wako, lakini niwashukuru wanabaraza wote kwa kunipa fursa hii ya upendeleo kuja kushiriki nanyi katika shughuli nzito hii ya kufanikisha utaratibu wa kikanuni wa baraza ambao nimeambiwa huwa kuna vikao viwili kwa mwaka, lakini naamini huwa vinatokea vya dharura vile vile ikibidi. Vikao hivi ni muhimu sana. Na neno wazazi likishatamkwa wazazi, uzito wake si haba. Wazazi maanake ni kila kitu, inabeba kila kitu. Mzazi ndio kiongozi wa kila kitu, ndio mlezi, ndio mwalimu, ndio kila kitu utakachopenda kutaja. Kitakachoongoza familia ni mzazi, kitakachoongoza jamii ni mzazi, kitakachoongoza taifa ni mzazi, na kitakachoongoza dunia vile vile ni mzazi. Kwa dhamana ya kikao hiki ni kubwa sana. Naona jisikia nimepata upendeleo mkubwa kuja kusimama mbele yenu kuongea nanyi mawili matatu. Kikao hiki ni cha kwenu. Mimi nimekuja tu kushabikia, tuone tunaweza kuelekezana vipi. Yapo ya kwenu tayari mmekwisha andaa, nitachongeza yangu mawili matatu tu machache sana ambayo yanaweza nayo yakijumuishwa, basi mafanikio ya kikao hiki yatakuwa mema na yataleta uongozi thabiti ndani ya wilaya yetu ya Temeke, lakini ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na ndani ya taifa kwa ujumla, kwa sababu wazazi wanapolea vijana wetu huwa hawabaki hapa hapa tu kwenye nyumba yao, hawabaki hapa hapa Temeke. Wakishalelewa wanasambaa kote nchi nzima, lakini wanasambaa maeneo mengine ya dunia vile vile. Sasa katika malezi hayo kuna uadilifu, kuna maadili, kuna elimu, kuna kujua nini cha kufanya, kuna adabu na heshima, lakini kuna utulivu na amani, upendo na kuweza kufanikisha shughuli nzima ya maendeleo kwa taifa kwa ujumla, kwa Temeke yenyewe, Dar es Salaam, taifa kwa ujumla na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kikao hiki ni muhimu sana. Mnaweza mkadhani kikao hiki kinaleta manufaa Temeke peke yake, lakini si kweli. Manufaa yake yatasambaa nchi nzima, lakini na kinyume chake vile vile. Kama kikiboronga, basi tunaboronga nchi nzima, manake vijana wetu tunawasambaza nchi nzima, si ndio? Wakienda kuboronga huko, wameboronga kutokana na Temeke. Kwa hiyo umakini unaohitajika sana katika shughuli mtakazofanya hapa kwenye baraza lenu, yapo mliojipangia. Sasa mimi nianze, nitakuwa na mawili tu, sio mengi sana. Nianze kwa lile linalotusibu sasa hivi ambalo linagusa wazazi moja kwa moja. Sasa hivi tuna mustakabali wa kutengeneza utaratibu ndani ya jamii yetu kupitia uongozi wetu wa serikali za mitaa. Tunatakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuchagua wenye viti na wajumbe wao, ambao hawa ndio wako pamoja na wazazi wote katika maeneo yetu muda wote, katika shughuli mbalimbali za kuwalea watoto wetu, shughuli mbalimbali za kijamii, shughuli mbalimbali za kimaendeleo, lakini kubwa zaidi shughuli za amani na utulivu ambazo vina msingi wake mkubwa ni upendo miongoni mwetu. Na mzazi, swala la upendo ndio shina la kila kitu. Mzazi anapokuwa na upendo kwa watoto wake na kwa jamii kwa ujumla, haya yote mtakayoyaongea Yatakamatwa kiurahisi zaidi. Sasa shughuli za uchaguzi huu ni shughuli zetu humu ndani wote, na naamini sasa hivi wote tayari mmeshaanza pilikapilika na fitina kibao, kupigana shoti na kadhalika na kadhalika. Ndio utaratibu wenyewe wa chaguzi. Uchaguzi ni suala la makundi, ila waliepukiki. Nataka tujue hilo. Makundi haya yalikuwepo enzi zile, yapo sasa na yataendelea kuwepo. Na yoyote aliyewahi kushughulikia shughuli za uchaguzi ameona makundi haya, lakini makundi hayo huwa yana mwisho wake. Ili tuweze kufanikisha uchaguzi na kushatoka kwenye uchaguzi, hayo makundi yote sisi ndio wenye uwezo wa kuyayeyusha, tukajikuta sasa tuko pamoja tunaendelea. Nasema hayo kwa sababu nimeona chaguzi nyingi. Wenzenu nimebahatika kuwemo kwenye shughuli hizi kipindi kirefu kidogo. Mimi kwa taaluma ni daktari wa binadamu, nilikuwa nikifanya kazi hapo Muhimbili. Kijana mdogo kabisa nikachaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu kwa mara ya kwanza mwaka 1987, mwenyekiti akiwa Mwalimu Nyerere. Na kwa bahati nzuri toka wakati huo mpaka leo mimi nipo ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Si haba eti eh? Lakini siri yake ndio hiyo ninayozungumza leo. Siri ya shughuli yote ya uongozi ni upendo. Upendo, mshikamano, kuwa karibu na wenzako, kuwajali wenzako, kuwathamini na hasa kuwathamini wale unaowaongoza, kwa sababu uongozi huo umewapata kwa sababu yao wewe, wao ndio wamekupa huo uongozi. Leo wewe mwenyekiti, wewe uko kwenye kiti, si ndio? Uliingia hapa kwa sababu kuna aliyetoka, si ndio? Ndio maana ukapata nafasi. Asingetoka usingepata nafasi. Kwa hiyo na wewe lazima ujue iko siku utatoka, na mimi vile vile iko siku nitatoka, na wengine wote humu iko siku mtatoka. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti chako cha uongozi, siku ya kwanza ukiteuliwa, iwe ni wa kuchaguliwa, iwe ni wa kuteuliwa, anza kujifunza kutoka kuanzia siku hiyo uliokabidhiwa hicho kiti. Na nachozungumza kujifunza kutoka, maana yake uje utoke vizuri, ili wakati unatoka kila mtu anasema jamani ameondoka. Oh, ndio. Hata ukiwa huko mtaani, mzee wetu. Sio unatoka watu wanasema afadhali limetoka. Ai, ai, ai. Hiyo ni hatari. Sasa kazi kubwa ya wazazi ndio hiyo, na hili baraza kazi yake hiyo, kutengeneza vijana ambao watakuwa na maadili pale wanapopata fursa ya kuwaongoza wenzao, wanakuwa wanyenyekevu, wajue kwamba hicho kiti si chake yeye, bali ni cha hawa waliokuweka pale. Wanapokuja kutafuta huduma kwako, uwanyenyekee, uwakaribishe, zungumza nao, sikiliza. Uongozi, uadilifu, siku zote tunasema ukishakuwa kiongozi, piga zibu mdomo wako, mabega shusha chini, fungua macho, fungua masikio, wasikilize, utakwenda vizuri. Sasa katika uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kimejiandaa kushinda, na siku zote kama tunavyojua, chama kazi yake kuu ya kwanza ni kushika dola, maana yake kushinda, kuwashawishi wananchi ili waweze kushinda. Sasa mimi naamini kabisa ushindi wa Chama cha Mapinduzi unatokana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mkiwemo nyinyi hapa. Na kwa hali tulio nayo, bahati nzuri sasa hivi, ninyi mkiamua pamoja na wanachama wenzenu, ushindi wa CCM ni dhahiri na ni 100%. Hakuna kipingamizi. Lakini pale ambapo tunatoka tumegawanyika gawanyika, kama nilivyosema, uchaguzi ni makundi. Tukiondoka na makundi hayo hayo, basi tunakuwa sisi ndio wa kwanza kuiangusha CCM. Kura zetu zinakwenda kwa watu ambao wala hawakuzitafuta, Tunazipata mule. Sasa katika chaguzi hizi CCM ina utaratibu wake wa kupata nani wampeleke kwenda kupeperusha bendera ya CCM, na utaratibu huo ni pamoja na kura za maoni. Pamoja na kura na maoni, lakini kuna uchujaji. Pamoja na uchujaji kuna uteuzi, lakini baada ya uteuzi wanakwenda kumpigania huyo tuliyemweka mbele, na maana yake tunakipigania nini? Chama cha Mapinduzi. Sasa mchakato wetu huu lazima ubebwe na upendo ndani ya CCM, lazima ubebwe na mahaba ndani ya CCM. Pale tutakapomaliza michakato yetu yote, kuanzia kampeni, kura za maoni, uchujaji, uteuzi, tutoke sasa, tuna kundi hili moja linaitwa Chama cha Mapinduzi, na yule mgombea anakuwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yale makundi yetu yote yaishie huku ndani. Hapo ndio tutakapoweza kupata ushindi. Nazungumza haya kwa uzoefu mkubwa nilionao. Nimewaambieni hapa kwamba nimekuwa mjumbe toka 87, na toka 87 maana yake nimepata fursa ya kupita maeneo mbalimbali na vikao kama hivi na huko wilayani mpaka vijijini kuangalia shughuli za uchaguzi zinakwendaje. Kote tunakoshindwa tumejishindisha sisi wenyewe, Chama cha Mapinduzi. Tukiamua kushinda hakuna mpinzani atapenyeza popote. Kwa hiyo mimi ombi langu, pamoja na makundi yenu humu ndani ambayo wala siwezi kuyavunja na hamna mmoja anayeweza kuyavunja isipokuwa sisi wenyewe, tunapomaliza mchakato wetu wote tubaki kuwa kundi moja, na hilo litawezekana tu kwa utaratibu ambao tutaufanya sisi katika mchakato wetu. Tuwe wa kweli, tuwe waaminifu, tutende haki katika kura zetu za maoni, katika uchujaji, katika uteuzi. Tutende haki, kila mtu apate haki yake. Sisi tunafahamiana, tunafahamu kabisa nani anauzika ndani ya jamii, kwa sababu hatapigiwa tu kura na wana CCM peke yake, lakini kuna kura za wananchi wengine. Ili kuwavuta wananchi wale, lazima tupeleke mtu anayekubalika, na kwa sababu tuna nafasi ya kuchujana, tunafahamiana, tupeleke huyo mtu, na tutakayempeleka wote tunambeba kwa kauli moja. Kwa utaratibu huo hakuna mpinzani atapenya. Wapinzani wenzetu wanasubiri tu, kama unavyotembea porini, wale wawindaji wanajua fisi anasubiri tu, akikuona unatembea hivi anadhani mkono utadondoka sasa hivi, anasubiri udondoke akaudake. Sasa tusidondoshe mikono yetu, ibaki imara, tumeng'ang'ania hivi ili waweze kupita wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nimelisema hilo kwa sababu baraza la wazazi ni kila kitu. Wazazi, ukisoma hata kwenye katiba yenu na kanuni zenu, linagusa nyanza zote, na kubwa ndio hili la maadili. Maadili lazima yanaambatana tu na uchaguzi. Maadili lazima yanaambatana na kupata kiongozi bora. Maadili yanaambatana lazima na mnyenyekevu na kadhalika na kadhalika. Sasa yote hiyo ni kazi ya wazazi, ya jumuiya ya wazazi ndio inafanya kazi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Naamini kabisa kwa baraza hili ushindi wa CCM utapatikana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe, mtakuwa na mambo mengi, mimi sipendi kuwachosha. Nimekuja tu hapa kufahamiana, nishiriki kwenye kikao chenu, halafu baraza liendelee. Nataka nikumbushe jambo moja ambalo ni la muhimu sana. Ndio maana tunalia siku zote. Sasa hivi kila familia inalia, watoto hawana maadili, watoto hawana hiki, watoto hawana elimu, shuleni kwetu sijui watoto wanafundishwa nini, mitaani kwetu watoto wamekaa hawana ajira na kadhalika na kadhalika. Watoto kukosa ajira kutoka kosa la kufanya kazi, kukosa cha kufanya, Yote hiyo inatuhusu wazazi, au sio? Ukimwandaa kijana wako vizuri atakosa cha kufanya? Kosa tunalo ambalo tumerithi kutoka ukoloni, tulidhani kwamba kufanya kazi ni kuajiriwa peke yake. Unaajiriwa, unaenda ofisini, unavaa tai, unaonekana wewe ndio una kazi. Kumbe kazi ni tofauti na ajira. Kazi ni ya kwako wewe, ajira si yako, ajira ni ya mtu mwingine. Na ndio maana watu wengine tunaenda ofisini, unategea tu, ili mradi mshahara si utapata. Unategatega, mwisho unapita, hujafanya kazi, ukilipua lipua, majengo yanadondoka. Hizo ni ajira. Lakini kazi yako mwenyewe, baraza hili ni la mjini, ingekuwa vijijini ningesema kazi yako mwenyewe, angalia shambani kwako. Hebu nenda kategee shambani kwako, nenda tukasimame pale, unadhani utavuna. Shamba lako linataka mwenyewe uliandae, ulilime, upande, upalilie, uvune, ndio utapata. Ukitegea sehemu yoyote ile utaangua kitu. Hiyo ndio kazi ya kwako. Tuwafundishe watoto wetu kufanya kazi kulingana na mazingira yetu. Hizi za ajira ziwe basi limetokea. Wakoloni walipokuja hapa walitufundisha ukarani, sio kwa bahati mbaya. Walikuwa wanataka wafanyiwe kazi yao. Kazi yao ilikuwa kuratibu, kutuibia. Karani kazi yake kuratibu, mkonge ubebwe, karanga zibebwe, pamba zibebe, ziende bandarini zibebwe. Ndio walichokuwa wanafanya. Walivyoondoka hapa hapakuwa na daktari. Kulikuwa na daktari mmoja nadhani wawili. Walivyoondoka hapa, mhandisi alikuwa mmoja tu, engineer yule nani, Amuli Abedi, anaitwa Amuli, yule aliyejenga Kariakoo. Ndio huyo. Hao wengine wote wamesoma baada ya sisi kupata uhuru. Uone sasa kwamba walikuwa wanalenga nini. Kwa sisi vijana wetu tuwaandae kwa utaratibu huo. Sasa nimesema hilo nalianzia mwanzo. Hivi kipindi kilichopita hapa tulikuwa tunazungumzia habari ya kubadilisha mitaala, si ndio? Shuleni kwetu kule mitaala ibadilishwe. Wako tuliotoa maoni, wako wengine tuliona hiyo sio kazi yetu, ni watu wa Wizara ya Elimu. Lakini ni kazi yetu. Wazazi tupaze sauti kutokana na mabaraza haya. Haya ndio yanayotoa sauti, inakwenda mpaka juu kule kusikilizwa, kufanyiwa maamuzi. Kule juu tunasikiliza huku wananchi wanataka nini. Wanakuja hapa sasa hivi watu wanajiita wawekezaji, eti anakuja kuwekeza kwenye kilimo. Sisi tuna ardhi, tuna watu hapa, alafu hatujui kilimo kweli. Wanakuja kuwekeza kwenye mifugo. Tuko hapa wazazi, tuna vijana wetu, hatuwezi kufuga kweli. Wanakuja hapa wote wamekimbilia kwenye madini, si ndio? Kwenye migodi huko. Kwao hakuna migodi, kwetu ipo, lakini wanakuja kutufundisha jinsi ya kuchimba madini. Hebu tuone. Hiyo ndio kazi ya sasa wazazi, kutoa mawazo ya namna hiyo, muyaongee, tufanye nini, tuweke kwenye mtaala. Zamani mimi nikiwa mdogo, nimezaliwa kijijini kule, wazazi wetu tulikuwa tunakwenda nao asubuhi, unaamshwa unaenda kushughulikia ngwe yako. Kila mtu amepewa nyumba yake. Unalima hiyo ngwe, unamaliza, kama ukumaliza unanawa, unaenda shule. Bahati mbaya yale mapenzi yale ya kilimo yakaanza kupungua tulivyoanza kwenda shule, kwa sababu zina mfumo wa kikoloni. Hata walimu wetu, unafika kule labda umechelewa au umefanya nini, umefanya kosa au umefeli mtihani, unasema unaona wewe utaishia kulima lima tu, na ukifanya kosa adhabu yako unapewa mraba ukalime. Hivi mtoto katika akili yake jinsi unavyomlea, anaona anapewa adhabu akikosea kwenda kulima, ataona kilimo ni kitu cha maana? Sasa cha hovyo tu, ni kitu cha kupewa adhabu. Kwa hiyo watoto wanaanza kukibeza kilimo. Mtoto anakosea, anaambiwa hajaja shuleni, anaambiwa wewe utaishia kuchunga chunga. Kwa hiyo akilini mtoto inaingia nini? Kumbe kufuga mifugo ni kitu cha hovyo. Mwingine katoka sijui darasa saba sijui hana cha kufanya, wewe utaishia machimboni tu. Anaenda kwenye machimbo kwa sababu hajui siku mbili tatu kafukiwa, si ndio? Kwa hiyo tunachukia zile kazi ambazo ni zetu za kutuzalishia.
Lakini wenyewe wakija wote, anataka kuwekeleza kwenye kilimo, anataka kuwekeza kwenye mifugo, anawekeza kwenye migodi. Migodi yetu na sasa hivi nani wamejaa? Sasa nilitaka kutoa huo ujumbe kwenye vikao vyetu, hebu tuyaongee haya, kwa sababu wazazi tuna ile idara ya elimu, si ndio? Tuna shule zetu, si ndio? Sehemu ya malezi iko huko. Hebu tutoe hayo mawazo kwenye vikao vyetu tukiongea, hata kama hapa kwenye baraza mkikubaliana, mkateremsha huko chini kuanzia tawi kata, wakayaongea yakaja mpaka yakafika kwenye baraza, mkayatolea kauli, mnapeleka taifa. Tunaomba Wizara ya Elimu izingatie hili kwamba kwenye mtaala kuwe kuna somo la kilimo la lazima kutoka darasa la kwanza mpaka hapo atakapofikia ukomo mwanafunzi. Kuwe kuna somo la ufugaji toka mwanzo mpaka hapo atakapofikia ukomo. Kuwe kuna somo la madini toka hapo na kufikia ukomo. Na mengine ambayo mtakayoona nyinyi mtafaa kwamba mtoto akiwa na ujuzi huu atakwenda. Nyinyi mashahidi hapa. Wako wazazi hapa wana watoto wao, labda mzazi alikuwa fundi seremala, si ndio? Anaranda mbao na kutengeneza viti na nini. Utakuta automatically na mtoto naye kaiga huko, si ndio? Anakuwa naye fundi. Anakwenda nayo, anakuwa nayo, anakwenda. Lakini sasa hivi kukosoa ni vizuri kwa sababu kwenye huu mtaala nilisoma kuna kipengele. Ukishavuka ile unakwenda elimu ya amali. Kuna masomo pale yamewekwa. Kilimo ni hiari, unapenda au upendi, unachagua. Mifugo unapenda au upendi. Hivyo hivyo na madini unapenda au upendi. Lakini Kiingereza lazima. Ebo. Hivi mimi nakula Kiingereza? Kiingereza lazima. Hebu tukae chini. Hivi tuna ulazima kila mtoto wetu ajue Kiingereza? Mchina mnamuona hapa, si ndio? Anajenga barabara zetu, anajenga kila kitu, anafanya biashara mpaka sokoni. Anajua Kiingereza yule? Walikuja nani, walikuja kutujengea SGR, watu wa Uturuki. Mpaka leo wanajenga. Wanajua Kiingereza? Sasa leo unajua Kiingereza? Ng'ombe kumfuga anajua Kiingereza? Mpaka uzungumze naye Kiingereza ndio akue vizuri. Shambani kule kunajua Kiingereza. Kwa hiyo haya mawazo mnaweza kuyatoa kuanzia huku, yakabeba na uzito wake, kwamba tujali vya kwetu, na mtoto wetu akianza kufundishwa kwa Kiswahili toka darasa la kwanza masomo yetu, akitoka anaelewa haraka zaidi. Kuna kijana mmoja mimi aliwahi kuniambia, alisoma mpaka yuko form 4, kidato cha 4, ndo anakuja kukumbuka kile alichosoma kidato cha kwanza. Ala, kumbe hii ilikuwa maana yake ni hii, kwa sababu alikariri tu kile Kiingereza, hajui ni nini. Au nasema uongo jamani? Lakini huyu angesoma toka kipindi hicho Kiswahili anafundishwa mapema, hata kabla ya kufika kidato cha 4 angekuwa anajua nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo nilidhani na hili nichomekee hapo, nichomekee ni langu hili, lakini ni wazo mwenyekiti na wenzako kwenye baraza mnaweza kuona mtalipenyeza vipi, lakini mawazo kama haya huwa yanadakwa vizuri sana huko juu yakitoka huku kwenye vikao hivi rasmi vya chini, kwamba jamani, sasa ule ukoloni hebu tuchangamke sasa. Migodi ipo hapa kwetu, wanakuja kuchimba hapa kwetu. Kwani wanachimba kwa Kiingereza? Madini yanajua Kiingereza? Na haya yote yatafanyika kwa malezi mazuri ya sisi kutokana na baraza hili. Vijana wetu wakimbilie zile taaluma wanazozipenda ambazo wanajua hata kama hiyo ajira ya ofisini haipo, hii mimi mwenyewe nikifanya itanilipa. Manake kijana akijua vizuri kilimo vizuri, akijua ufugaji vizuri, akajua shughuli ya madini vizuri, anatafuta kuajiriwa na nani? Anafanya mwenyewe. Kwa hilo lilikuwa la pili, nilisema nichomezee hapo. Najua hili halikuwemo hata kwenye ajenda yenu. Nikasema tu Hili najua kila mtu inamgusa sasa hivi. Fitina ndio wakati wake, kuchombezana wakati wake, kupigana shoti wakati wake, lakini ni ruksa, isipokuwa tukitoka humu ndani wote ni sisi.